Shukuru Bwana amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema hadi jioni ya leo. Nataka kusema tu ni asante kwa wakati huu. Kuna watu wengi wangependa kuona siku ya leo, lakini wajaweza kufika. Kuna watu wengi wangetamani kwa lisali kama hili, lakini wajaweza kuiona. Nami nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mweza, amenipigania nikaweza kuona wakati huu. Ninashukuru Bwana ni mweza, ni mwaminifu. Nami tu jioni ya leo nataka ninene na wewe mpendwa, mahali popote ulipo, jinsi unavyojiandaa kuweza kuona mwaka wa 2024. Ulipomuita Bwana katika mwaka wa 2023, Bwana alisimama na akakupigania. Nami nataka nikutie moyo nikwambia kwamba Bwana anaenda kusimama na wewe na anaenda kukupigania katika mwaka wa 2024. Amini Yesu mahali ulipo na Yesu anaenda kupigania. Unaposoma maandiko inatuambia kwamba ukisoma Isaya 41 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba usiogope kwa jambo lolote litakaloinuka juu ya maisha yako. Haijalishi ni mambo mangapi umepitia mpendwa, umedharauliwa, umetengwa na marafiki, umetengwa na jamii, umetengwa na familia, lakini Bwana amezidi kuwa mwaminifu, umezidi kusimama, umezidi kumuinua Yesu katika maisha yako. Mtukuze Bwana unapoenda mwaka wa 2024. Usiogope, usione ya kwamba mambo mengi siku yafanya 2023. So mwaka huu wa 2024 ni mwaka wako na kutangazia baraka, uweze kupokea amani, uweze kupokea ushindi, uone yale baraka ambayo ulikuwa unahitaji. Kama ulikuwa unataka kununua shamba, ununue katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unataka ndoa, usimamishe katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unataka maisha yako, biashara yoyote, chochote ambayo ulikuwa unataka in the year of 2023, unaporuka mwaka wa 2024, uanze kupokea katika jina la Yesu Kristo. Na amini Yesu awe mwaminifu katika jina la Yesu. Na nataka tu nikwambia kwamba mahali ulipo, amini Yesu, na unapoamini Yesu sema tu amen, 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 na utabarikiwa unapoona mwaka wa 2024 katika jina la Yesu Kristo. Amen.